Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tulikuwa tumeona tumepata fursa adhimu kuhudhuriwa na shekhe letu Ustadh Dumila. Nimemtaka sana awe ni yeye mwenye kutoa darasa, akanambia nitatoka, mimi nitaka kusikiliza. Pia ni furaha kwangu mimi kusikilizwa na yeye. Unajua, ukisikilizwa na mwalimu wako hasa utapata kuwekezwa ndia iliyokuwa sahihi. Ikiwa tutafanya bila ya wao hawako, huwa hatuhisi ukipeka kile chombo sampuli gani, lakini insha Allah tutaraji tukipeleke sawa sawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wao ikiwa miongoni mwao ustadhi wetu Dumila, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya na mtakabalia yafanyayo. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe siha, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuko katika hadithi ambayo kwamba bado hatujaimaliza kwa sababu maelezo yake ni marefu sana, ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Abdullah bin Abbas, ihfadhillaha yahfadhka. Tulieleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Tirmidhi ya kuwa aliwataka masahaba wawe na haya, na akaelezea kwamba makusudiwa ya kuwa na haya ni kuhifadhi kitwa na kilokusanya kitwa, mashikio, mato, kuhifadhi tumbo na yaliyokusanya tumbo. Tumbo umekusanya moyo, tumbo limekusanya tupu, uhifadhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadaye katika hii hadithi akatwambia, wal tadhkuril mauta wal bila, kuona haya kwa Mwenyezi Mungu siku zote wewe wakumbuka kufa na kumalizika. Wanazuoni watuambia makusudiwa ya walbila si kumalizika kwamba wewe hutokuwa tena, yani huna mwili, kwamba utamalizika huna tena uweza wa kukifanya ambacho kwamba wakiona sasa ulikuwa watakiwa ukifanye. Mwanadamu akiwa kwenye uhai wa ulimwengu, ile imani yake namna itakavyokuwa si kama wakati yeye anapokuwa yuatoka roho. Watu wote katika kutoka roho hakuna tofauti ya yule ambaye ni kafiri wa mwisho na yule walii na ule mtume mkubwa, imani huwa sawasawa, kwa sababu mambo yote Mwenyezi Mungu asema fakashafna ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, sasa jito lako laona uhakika wa mambo. Ndipo pale Firauni na yeye akaamini, kwa sababu sasa ameona ukweli wa mambo, kwamba sasa kweli kumwamini Mwenyezi Mungu ndiko kufaulu na kutomwamini Mwenyezi Mungu ndiko kuwa na hasara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi Waislamu, kumbuka kwamba wewe utafikia wakati utakuwa umeondoka, huwezi kuyafanya yale ulikuwa waweza kuyafanya. Na ndipo katika Qur'ani ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kwamba kuna watu watakuwa wakisema laula akhartani ila ajalin qaribin, kwa nini usingenichelewesha na mimi, naomba nipe na mimi nafasi niongezee muda mdogo. Wataka kufanya nini? Fa asaddaq. Kwani wewe ulikuwa huwezi kutoa sadaka, ulikatazwa? La, nilikuwa siamini kwamba nikitoa sadaka nitakuja kuona fadhila za sadaka zike namna hii. Nilikuwa sikubali kwamba ukitoa sadaka kumbe ina daraja kubwa kiasi hini. Sasa nimeona, lakini yako wapi? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, wewe Muislamu, yakumbuke mauti, kumbuka kuna kufa, na huko kufa ni kuondoka kwamba wewe huwezi tena kufanya. Na ya reti Ikawa ulowawata wataweza wakakukumbuka wakakufanyia. Babetu hakujenga tukamjengea, yani babetu hakufanya sadakatun jaria tukamfanyia. Sema shauri yake yeye mwenyewe hakufanya, alikuwa hana nia, ina haja umfanyie. Kama alikuwa ataka angefanya yeye mwenyewe. Mtu mwenye akili hamwambii mtu mwenye tochi niwashie tochi nyuma yangu, tukua uwashie mwenyewe uiweke mbele, tutochi uitanguliza mbele. Sasa mambo mazuri yafanyie wewe mwenyewe wakati ukiwa hai, usitarajie sihaba ukipata watoto ambao kwamba watakukumbuka kisha ikawa wate tumfanyie babetu tumfukulie kisima, wate tumfanyie babetu. Ingawa hii ni moja katika alama kubwa ya mtoto kuwa mwema, kuwakumbuka wazazi wake baada ya kufa. Ukikuta mtoto yuwakumbuka wazazi wake baada ya kufa, ni alama kubwa sana katika alama ya kuwa huyu kijana ni kijana mwema, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yuwatuelezea kwamba idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathatin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin. Hakusema au waladin lahu, mtoto mwema yad'u lahu. Manake haiwezekani mtoto awe atawaombea wazazi wake dua baada ya kufa ila awe ni mtoto mwema. Kwa hiyo ukijiona wewe, ukitaka kujijua, je, wewe ni mtoto mwema kwa wazazi wako? Jiangalie, je, wawaombea wao baada ya kufa? Kwa hiyo mmoja katika alama ya kufa, ya alama ya kuwa wewe ni mtoto mwema kwa nasi ya hadithi ni kuwa wewe wawaombea wazazi wako. Je, ikiwa sasa wewe wawafanyia na kheri, na hili hakuna alolipinga. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia mamangu amekufa ghafla, na ingekuwa ni mwenye kutamka jambo lolote angetamka kufanya sadaka. Je, mimi nimfanyie sadaka? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tufanyie sadaka. Mwingine akaja akamwambia mamangu amekufa, hakuwahi kufanya hija, naweza kumfanyia hija? Akamwambia hujja anhu, hujja anha, mhijie. Kwa hiyo kumfanyia mzazi wako mambo ya kheri baada ya yeye kufa ni kitu kizuri sana. Sasa ikiwa wale watoto angalau walikuwa ni wema, watoto wao wenyewe pengine walikikuapiza, baba pesa hataki kutupa, Mungu ajalie aondoke tuzipate, tamani na mimi kuoa, tamani na mimi kununua gari. Akipata fikiria hoya atakumbuka licha kukujengea msikiti hata kukupekea mswahafu kwenye msikiti. Kwa hiyo jifanyie mwenyewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia waltadhkuril mauta, wewe kumbuka kuna kufa. Kufa ni kuondoka katika maisha ambayo kwamba umewekewa kwa ajili ya maisha ambayo umekusudiwa. Sisi hapa sasa hivi tulokuwa hai, haya maisha haya sio maisha tulokusudiwa. Maisha tulokusudiwa ni maisha baada ya kufa, na sisi wenyewe ndo twajitengezea maisha. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akaelezea kwamba kuna watu watakuja kulalamika kwamba wao hawakutanguliza, hakufanya jambo lolote katika maisha yao. Ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama mimi nilitanguliza mambo mazuri kwa uhai wangu. Kwani wewe hukuwa hai? Sababu huu uhai tuliokuwa nao wa sasa sio makusudiwa, hunu ni transit ya uhai ambao kwamba utakuja baada ya kufa. Kwa hiyo hapa ni nafasi ya kuweza kuamirisha uhai huo ambao kwamba wewe watakiwa. Kwa hiyo yoyote anayemuonea haya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yeye atakumbuka mauti. Kukumbuka mauti ni kitu muhimu sana na chasaidia sana katika kurudisha jumuhil insan, kile kiwi cha mwanadamu. Wewe ukijiona sana una kibri, kitu peke yake ambao kwamba chaweza kukuregesha wewe nyuma ni kuweka mauti nasba aineka, mbele ya macho yako. Na ikiwa mauti hayawezi kuwa ni mawaidha kwako wewe, basi sijui wewe ni kitu gani ambacho kwamba kitakuwa ni mawaidha kwako wewe ila ni kaburi. Kwa hiyo mauti ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana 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 ukikumbuke. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, akthiru min dhikri hadhimil ladhat, yani almaut, kithirisheni kutaja kile alhadhim lilladhat, chenye kuvunda Ladha. Walmufarriqu liljamaati, chenye kufarikishana wale zipenzi, mulikuwa familia mmoja ameondoka. Kumbuka mauti saa zote, saa zote wewe utakao wakumbuka. Istaidu lilmauti qabla nuzulihi, jiandaeni na mauti kabla hayajashuka. Kujiandaa na mauti si masala ya kujiandaa sanda, si masala ya kujiandaa kaburi, la. Usiwe na hamu nikifa nitazikwa vipi. Kuwa na hamu ukifa utakwenda kuyakuta mambo gani? Watu watakusimamia, na alhamdulillah wanadamu mashallah, wewe kuwa mgonjwa hakuna atakayekukuuliza vipi, dawa, bili, hakuna atakayekuuliza. Lakini ukifa kila mmoja huwa uko tayari kujitolea. Maji yako, vipi habari ya chakula, vipi chai, vipi sijui dina, sijui nini, kila mmoja uko tayari. Lakini ukiwa wewe mgonjwa hakuna ulizao. Mgonjwa vipi, angalau pelekwa hospitali gani, au uko nyumbani, mbona uko nyumbani, hana uwezo wa hospitali, mpelekeni. Hakuna. Kwa hiyo usiwe na hamu na wewe ukifa utazikwa wapi? Zikwa popote. Ardhi haimtahirishi mtu, amali yako ndio itakutahirisha. Ardhi haikutahirishi. Ikiwa wewe huna amali njema, hata ukazikwa ndani ya Alkaba haitokufaa kuzikwa ndani ya Alkaba. Na ikiwa una amali njema wewe, hata ukazikwa mahala pabaya pale ambako kwajulikana mpabaya, hapo mahala hapatakudhuru wewe, kwa sababu wewe utakaokufaa ni amali yako. Yatba'ul mayitu thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maiti hufuatwa na vitu vitatu: hufuatwa na jamaa zake, hufuatwa na mali yake, hufuatwa na amali yake. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, ziwili hurudi, jamaa hurudi. Akupendaye akupendaye ataketi pale kaburini nusu saa, baada ya nusu saa na yeye amechoka. Lau ukamwambia bwana, leo angalau kaa na babako hapa paka asubuhi, au kaa na huyo mke wako ulikuwa ukidai wampenda sana, nketi makaburini wataka nshikwe na wanga. Keti angalau wewe hapa, soma dua, lete dua angalau paka asubuhi. Hawezi, lazima arudi. Wayabqa wahid, mali na familia watarudi, atakayekubakia ni mmoja tu, mmoja tu, ni amali yako kama unayo. Lakini Mtume swalla sallam asema ni amal, amali yawezekana ni amalan saliha, na yaweza kuwa ni amalan ghairu salih, pia ni amal. Itabaki na wewe sasa. Kama ilikuwa ni amali njema utaona faida yake, kama si njema Mwenyezi Mungu atuepushe nazo, na tulioyafanya ikiwa mabaya Mwenyezi Mungu atusamehe. Huna wa kulilia naye, ni wewe peke yake. Hata kuna kisa kimoja chaelezewa kwamba kuna bwana mmoja, hichi kisa husawirishwa kwamba mfalme alikuwa na wake wanne. Huyu mke mmoja hamjali, na yeye mke mwenyewe yuamjali sana mfalme. Akiwa na shida huko usimama na yeye kila saa, lakini yeye hamjali. Mwingine mfalme ampenda sana, lakini yani wa kwanza mfalme hamjali, hamthamini, hajui kima chake, ingawa ndiye mke muhimu kwake yeye. Wa pili mfalme ampenda saizi fulani, lakini ule mke naye kama uko naye ana uoga huyu saa yote ataniata, sasa uko saa tanfasaa. Watatu hana hata maana na yeye, lakini mfalme yeye wampenda. Wanne ndio hamtaki, basi tu mfalme amemshikilia kinguvu. Ule mfalme Israeli akamuilia, akamwambia, bwana, wakati wako wa kufa umefika. Ule bwana akamwita mke wake yule ambaye kwamba yeye wampenda sana, yeye mfalme yuwampenda, na ule mke hata hamjali. Akamwambia, bwana, mke wangu mimi nimeshapewa habari kwamba mimi nitakufa, kwa hiyo naomba tuingie pamoja kaburini. Haiwezekani, nenda pweke, we kufa, mimi nitaolewa na mwingine. We waona ulikuwa utakacho mimi nikikupa, upiganiacho mimi niko tayari, uliliacho mimi husimama na wewe. Namwambia ndio, Mungu akubariki kwa ulioyafanya, lakini siingii na wewe kaburini. Kufa pweke. Akamuita wa pili, Ule ambaye kwamba mfalme alikimjali, lakini yeye mwenyewe alikuwa una wasiwasi naye, akamwambia bwana, mimi kadhaa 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 kadhaa. Ule mwanamke akamwambia, labda ikiwa huna budi takusindikiza mpaka maziarani, lakini kuingia na wewe kaburini. Akamwita ule watatu, bwana ni vipi? Mi ukifa talia, lakini kwenda kuingia na wewe kaburini sitaki. Akamwita ule ambaye yeye mfalme hamjali, hamwangalii, lakini mwanamke mwenyewe amjali sana, yuamthamini sana. Ule mwanamke akamwambia, mimi niko tayari takufa na wewe, madamu nimeishi na wewe uhai, na kufa nitaishi na wewe. Haya, hawa wake sasa ni wake gani? Ule wa kwanza, yule ambaye kwamba alikuwa hata hamthamini, ni vijana. Yeye huu mfalme humaliza kila jambo kwa ajili ya yule mke, ni wewe utamaliza kila kitu kwa ajili ya vijana vyako. Utayari kupigana, utayari kukata watu, utayari kuteta na watu kwa ajili ya watoto wako, lakini hawako tayari kunufaisha kwa mali yao, wakupe, wakwambia tutazikwa na wewe, maana yake yani wakusaidie kwa mema, hawako tayari. Kwambia kila mwa rabi rabi nafusi. Ule mke wa pili ambaye kwamba alikuwa ana wasiwasi ni familia. Familia wako tayari wale familia kama hakuna budi watakusindikiza mpaka kaburini, lakini ambao wewe ulikijali, ulikiwa angalia, ulikuwa hukubali watukanwe. Ule mke wa tatu ni hawa wake zako wa kawaida, wako tayari kulia wao. Ule mke wa nne ni amal, ule ambaye kwamba yeye mfalme hata alikuwa haoni ana umuhimu, ni zile swala, zile sadaka, ni zile tasbihi, ni zile dhikrullah, ni kule kusoma Qur'ani, ni kule kumsimamia mtu, kumtibu mtu, kumsomesha mtu dini. Wewe uyaona haya mambo si muhimu, lakini yeye ajua kwamba haya ndio mimi atakao kufaa na ndio yako tayari kuingia na wewe kaburini, lakini wewe huyataki. Mke huyu wewe huna haja naye, hata humjali, na ndiye mke ambaye kwamba atakufuata mpaka ndani ya kaburi. Kujifanyia wewe taa hata huthamini wewe, hujui kwamba swala, kuswali kwa wakati wake, kukithirisha kuswali, kukithirisha kusoma Qur'ani, kukithirisha kuwa na tabia njema, wewe huzijali. Ndio huyu mke ambaye kwamba wewe humwangalii, wewe ataka wale wengine. Wewe muhimu ni familia yako, wewe mwenyewe kujifanyia kheri hata huna haja. Sasa na huyu ndio uko tayari kukuandama mpaka kaburini, lakini wewe sasa ulikuwa humwangalii. Sasa umekuwa umwambia pole mke wangu, mimi sikukuangalia, miskini angalia mekonda, yani amali zako zimekuwa chache. Wewe badala alikuwa kujinufaisha wewe, kazi ulikinufaisha watu. Taka sifa kwa huyu, kwa huyu, simamia huyu akamfanyia hili, simamia hili akafanya, kifanya mambo ambayo kwamba hata la yusminu wala yughni min ju, ya kujifanyia yeye hana. Ule mke akupendaye na ambaye kwamba ndo atakayekufaa, mmemkondesha, hana hata nyama, hata duhu hana, licha mafuta, duhu pia hana. Kwa hiyo amal, amal wayabqa amaluhu, amali yako ndo itabaki na wewe kaburini. Angalia namna gani wewe utatenda amali gani ambayo kwamba itakuwa kukufaa siku ya Kiyama. Na moja katika amali ambayo kwamba itakufaa kaburini ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuhusia tusome sana aya 30. Sura ina aya 30, asema ni yenye kushufaia na adhabu ya kaburi, nao ni tabarakalladhi biyadihi almulku. Kithirisha kila siku, usikose kusoma. Ndio kaona wazee watu kila siku walikuwa ni uradi husoma, ikiwa ni asubuhi au ni alasiri au ni usiku, idha hawakosi kusoma tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mmoja katika manufaa yake ni kwamba kunufaisha na adhabu ya kaburi. Na Qur'ani kwa jumla, yushafiani yaum alqiyama, itamshufaia kuanzia katika kaburi, saumu na Qur'ani. Saumu na Qur'ani zitakuja, seme huyu alikuwa halali kwa kunisoma mimi, alikuwa hali kwa ajili ya kunifunga mimi, kuondolea adhabu ya kaburi. Mwenyezi Mungu atuondolee adhabu ya kaburi. Wallahi kaburi li jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma raaitu mandharan illa wal qabru afdha minhu, ikiwa kuna jambo la tisha Mimi sijaona kitu kinachotisha kama kaburi. Kaburi ndio kitu kinachotisha sana sana sana. Lakini ni nani aliangalia kaburi akaona kwamba hii sehemu, hii stage ni nzito, hii ni stage ni ngumu? Na wenyewe watuambia usiathirike na madhahiri tu. Fahuduu lmakabiri la yani anna kullu man fil makabiri fi naimin. Usione kwamba ukienda makaburini pale ukaona shwari, ukaona watu wote wako peponi. La, kuna watu pale sasa hupiga mayowe, jamanini musitete, wallahi mimi huku sina raha kwa utesi, nimeondoka, mmeteta na huyu, mmeteta na huyu, mmeteta na huyu. Yuwapiga kelele lakini hasikii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau mungesikia ninayoyasikia mimi kwa hawa wanaoadhibiwa kaburini, basi munge la sa'iqtum, mungepotelewa na fahamu. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia hakuna, kila kitu husikia ila thakalani, binadamu na majini hawasikii ile adhabu ya kaburi. Na alipita kwa watu wawili akawaambia Mtume swalla sallam, innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani bikabirin, wa hawa wawili huadhibiwa. Akaonesha makaburi aswa, umeona haya, hawa wawili huadhibiwa na hawaadhibiwi kwa jambo lilikuwa ni kubwa, hawawezi kuliacha. Wao walikiona ni jambo dogo tu. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao alikuwa kazi yake apenda, umesikia fulani umesema kadhaa kadhaa, umesikia fulani umesema kadhaa kadhaa kadhaa, umemsikia fulani, kazi yake yeye yanumu, yani hugurisha maneno biqasdi liftitan, hugurisha maneno kwa huyu akamwambia fulani umemsikia amekwambia kadhaa, fulani umemsikia amekwambia kadhaa, fulani amemsikia amekwambia kadhaa, akatia fitna baina ya watu. Hatari sana. Mtume hakuoneshwa adhabu ya mwenye kuzini kaburini, alioneshwa adhabu ya mwenye kufitinisha watu. Wa pili, fakana la yastabra'u min albaul, ilikuwa akikojoa hahakikishi mikojo imemalizika, akikojoa vup, umevuta zipo wewe endrao henda akaswali, akaona ameswali, kumbe bado mikoyo tele. Kuwa makini, kuwa makini, kimbia kufanya namima. Na nikupe faida moja, nikupe faida moja. Siku yoyote mtu akikwambia bwana, umemsikia fulani fulani imekusengenya, sujudu sida shukr. He, ustadhi umezidi. Kwa nini? Ukimwona mtu amekusengenya ni dalili ya kuwa yeye hukuogopa. Hii mmoja. Pili, shukuru lao angekufuata mbele za watu. Sasa mtu amenisengenya huko, ule ustadhi nkadhaa kadhaa, si haba aje hapa darasani. We ustadhi we nkadhaa nkadhaa, mambo yatakuwaje? Si haba, alhamdulillah amenitaja nde huko. Sasa shukuru kwamba alhamdulillah hakuja kukutaja kuna saa ingine mtu aweza akaja akakwambia mahala ukashikwa na maradhi ya moyo ule ukenda. Sasa angalau si haba amekutaja huko, shukuru. Pili, jua kwamba hangekutaja huko mahala we huko, ila kwamba yeye hukucha wewe. Ukimsikia mtu amekutaja, maana yake hukucha, hakukwambia. Asokucha atakuja akufesi, akwambia wengine ndo husengenywa, wewe husengenywa, utakwambia live live. Kama ule kijana alikwenda akampiga yai ule seneta wa wapi, hakuna mambo kungojea, wewe umekosea hapa hapa tutakurekebisha. Umeona namna ile? Na viongozi wangekuwa namna hiyo, watu wangeogopa kuambia watu mambo. Akijua akisema atajibiwa on the spot. Bwana, si hivyo hivyo ulivyosema ni makosa, sawa, ni kadhaa kadhaa. Watu wangekuwa wachagua ya kuyasema. Kwa hiyo ukimwona mtu amekusengenya, wewe shukuru kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemtia uoga akaogopa kuja kufanya nini? Kukufesi. Pili, kubwa zaidi, mtu akikusema amekusambazia thawabu. Mtu akikusema amekusambazia thawabu. Sasa siku moja kuna jamaa alikuja kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam Shafi, fulani amekusengenya kadhaa kadhaa kadhaa. Imam Shafi akamwambia, la, siku ya pili usiseme namna hiyo, kwa sababu ikiwa yeye amenisengenya na wewe kunielezea mimi yeye amenisengenya ni kunini huko? Nikumsengenya yeye? Wajua wewe utakuja kwako, utakuja kwangu Sheikh, ule bwana wewe wamtukulia ni si mzuri kwako, wajua ule ukusema vibaya, na wewe umemsengenya kumsengenya. Sasa wewe waja kunielezea mimi yeye amefanya nini na wewe umefanya nini? Imekuwa ngoma draw. Sasa yeye amenisengenya, akusengenyao amekusambazia thawabu. Sasa wewe nyamaza tu, wewe lako wewe, ule alosengenya mwambie bwana, si uzuri kusengenya.
Usimsengenye mwendani wako, utapata madhambi bure, utapata madhambi ya bure. Lakini uendapo sasa ukaenda kumuelezea na yule alosengenywa, bwana fulani alikusengenya, mimi sikufurahi, amekutaja si kwa uzuri, mimi sikupenda, na wewe nakuona kama wamtukulia yeye ule ni sahaba, haja ni dhuru, anayekusengenya amekusambazia thawabu. Na ndio Alimamu Al-Hasan Al-Basri akasema, lau kuntu mughtaban laghtabtu ummi, lau mimi ningekuwa ni mtu napenda kusengenya, ningemsengenya mamangu, manake ingekuwa zile sambaza zenda kwa nani? Kwa mama. Fadhali nimpe mamangu thawabu, yani nimsengenye mtu mwingine? Kwa hiyo kaburi lina hatari sana, kaburi lina zinganga sana. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, laula an tatadafanu, lau sikuogopa mimi kwamba nyinyi hamtozikana, la urikum adhab alqabr, ningewaonesha namna gani mtu adhibiwa kaburini. Lakini na hakika nikiwaonesha hakuna tena atakayekumzika wake. Ha, kumbe hula dharubu namna nini? Ha, tamwata yu aliwe na tai. Lakini ikaatwa ni siri. Lakini ni hatari, wallahi, ni hatari, ni hatari sana. Kuna watu walikijiona hakuna kama wao, leo watamani kutuma ujumbe kuambia watu, jamanini, wala tamshi fil ardhi maraha, usiwe na gogi, usiwe na kibri, usijione mimi leo hapa najuta kwa kibri nilokuwa nikikifanya. Usidhulumu, mimi zile nilodhulumu leo najuta. Na yeye amedhulumu, amewaatia watu ile dhulma, ateswao ni yeye peke yake. Metukua nyumba, ameibadilisha jina, ameandika jina lake. Mekufa, amewatia wanawe, huadhibiwa yeye peke yake. Atamani kuwafikisha ujumbe wale wanawe, wanangu, mregesheni mwenyewe nyumba, wapeni wenyewe mawarithi nyumba zao. Ya wapi? Zinganga hula yeye peke yake, huku jamaa huzilia magoma, yeye kule hula marungu. Nasallallahu salama wa afia. Hatari kaburi jamanini, ni jambo baya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, fa in naja sahibuhu minhu fama ba'dahu aisar, akiokoka mtu na adhabu ya kaburi, liliokuwa baada yake ni jepesi. Wa illa fama ba'dahu ahwan, ikiwa hataokoka utakula zinganga, jua bado na zilioko baadaye ni zizito zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kaburi. Lakini kuepushwa na adhabu ya kaburi ni kujiepusha na mambo yenye kusababisha adhabu ya kaburi. Na ndio ukaona wewe kila kwenye swala, kila kwenye swala, wajua ukiona jambo umeambiwa ulikariri kariri, jua lina umuhimu. Kila kwenye swala tumewekewa tujilinde na vitu vitano. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, kwanza adhabu ya kaburi, wa min adhabi jahannama, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min adhabi nar, wa min adhabi alqabri, wa min adhabi jahannama, wa min fitnati almahya wal mamat, wa min fitnati almasihi au min fitnati almasihi dajjal. Kila kwenye swala, si ya faradhi si ya sunna, wewe lete dua hii. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa adhabu ya kaburi. Adhabu ya kaburi ni nzito sana, na hakuna budi, hakuna budi utakavyoishi, mahma yatulu al-layl la budda min tulu'i al-fajr, wa mahma yatulu al-umri la budda min dukhuli al-qabr. Usiku hata ukawa mrefu vipi, hakuna budi mwishowe alfajiri itatoka. Na umri hata ukawa mrefu vipi, mwishowe huna budi ya kuingia kaburini, huna budi. Ne, kimbia utakavyokimbia, lakini mwishowe huna budi utakwenda uingie kaburini. Lakini sasa, je, kaburi lako umeliamirisha? Alqabru imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufarun min hufari nar. Imma ni raudha, ni bustani katika mabustani ya pepo, au ni shimo katika mashimo ya moto. Ni wewe sasa uliamirisha. Kulifanya bustani la peponi ni kufanya mambo ya kuweza kuingia peponi, ni kufanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu asli ya pepo ni mahali paradhi za Mwenyezi Mungu, na asli ya moto ni mahala, ni mandhari ya katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa wewe utayafanya mambo ambayo kwamba yamfurahisha Mwenyezi Mungu, hupendi kuteta, huli rushwa, hughushi, hudanganyi, hunyang'anyi, hupopei, huneni urongo, Haya ni mambo ambayo kwamba ya kukuepusha na adhabu ya kaburi. Lakini ikiwa wewe sasa haya yote yako kwako, sijui adhabu hiyo utaepushwa nayo vipi? Sasa wewe huna mema na maovu yote yamekusanyika kwako, sijui utaokoka vipi na adhabu ya kaburi. Na tusidanganyike jamanini, kwa kuwa ati utaetwa hapa msikitini utaswaliwa. Ikiwa wewe ilikuwa ni mtu katika wenye kuswali, ile swala itakufaa. Wajua sisi Waislamu hatuna budi kuswaliana, hakuna budi. Madamu mtu alikuwa ni Muislamu, sisi tutakuswalia kusimamisha. Sharia imetuambia lazima ni haki ya Muislamu akifa aswaliwe, lakini haimaanishi ikiwa wewe ulikuwa si mtu wa kustahiki swala, hata ukaswaliwa ndani ya msikiti wa Maka, zinganga utakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia Abdullah bin Ubay bin Salul, lakini swala ya Mtume haikumfalia yambo, kwa sababu ilikuwa si mtu wa kuswali yeye. Ndio akaambiwa usiswalie tena yoyote atakayekufa katika wao, usiswalie tena, kwa sababu hata ukawaswalia swala haitowafaa. Sasa na sisi twaswaliana, haimaanishi kwamba kila aswaliwao mashallah ule ameswaliwa. Na hata hasoswaliwa, ikiwa ilikuwa ni mtu wa swala atamfikia, kwa sababu sisi tuathirika na mandhar. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati wake yeye kulikuwa kuna mwanamke mtu mzima, kazi yake kanat tuqimu almasjid, ilikuwa kazi yake ni kufagia msikitini. Watu wakamdharau kama kawaida ya kwetu, kazi yake ni kufagia msikitini, hana value kwa watu. Watu makaisi yao, vipimo vao vya kupima watu ni kuangalia huyu ana kazi gani ya kidunia ndo atakuwa atatukuzwa, lakini haangalii ana kazi gani ya kumtumikia Mungu. Watu hawakuangalii namna hii. Wewe tumikia Mungu mpaka upinde, kwa watu wewe utakuwa huna value. Lakini mwenye akili ni ule atafutao nafasi kwa nani? Kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mwanamke ilikuwa kazi yake ni kufagia msikiti, akawa mgonjwa na ilikuwa yuwaketi nje ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa amemuulizia, akaambiwa ni mgonjwa. Kukawa kuna watu ambaye Mtume ajua wako sehemu fulani, kila ikija wakati wa swala yuwaulizia yuendelea hali gani, hali yake. Yule mwanamke akafa katika wakati wa magharibi. Jamaa wakamrekebisha yule mwanamke, wakamswalia, wakaenda wakamzika. Asubuhi siku ya pili Mtume swalla sallam alipouliza, Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, alikufa jana usiku, tukaona tusikusumbue, tukamtengeza, tukamswalia, tukamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, afala allamtumuni, msinijulishe, mbona msiniambie? Ya Rasulullah, ilikuwa usiku. Mtume akawaambia, haijapita, dalluni ala qabriha, nionesheni kaburi yake iko wapi. Mtume akatoka sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda kumswalia kaburini yule mwanamke. Hakusema ashaswaliwa tosha, huyu ahitaji na mimi pia nimswalie. Watu wakashangaa, mwanamke kazi yake kufagia msikiti. Mwanamke kazi yake. Kuna maswahaba wangapi walikufa Mtume asiwaswalie? Wakaswaliwa tu wakazikwa. Lakini huyu mwanamke Mtume alifuatilia habari yake mpaka alipoambiwa amekufa. Hadithi hata kwenye Riyadhus Salihin iko, usizengeze tabu kubwa. Mwambia dalluni ala qabriha, nidulisheni basi kaburi lake, ikiwa hamkunambia kufa kwake nikajua mimi nikawahi kuhudhuria wakati wake amekufa, lakini nidulisheni. Muona namna gani mikiasi? Sasa huyu ni mtu ilikuwa kwa watu sema waliona naoshwe hata hana watu huyo, mswalieni mzike basi, hamna haja kuwapa watu habari. Usishtuke wewe, usishtuke mtu ameswaliwa na wengi wala ameswaliwa na kidogo. Mwenyezi Mungu ajua hali yake yule mtu. Kuna wengi kwa watu hawana thamani, lakini indallahi dhu makani, kama alivyosema Ibn Samak, kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis sama, wangapi wajulikanao ardhini lakini mbinguni hana nafasi. Wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis sama, kuna wengi ambao kwamba hawajulikani ardhini lakini channel za mbinguni zote za muiwa yeye. Kuna watu kila stesheni ya mtangaza lakini mbinguni hakuna mjuae. Na kuna watu hakuna hata TV moja imjuao duniani, lakini TV za hoko zote za mjua. Muhimu ujulikane na yeye Allah. Ukishakujulikana na yeye khalas, tandika ulale. Lakini watu utafuta cheo kwa watu, ndio tatizo lao. Msikii mtu kupigania yeye ataka nafasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe karibu na Mola wake Subhanahu, awe kipenzi, aingie katika ile fa idha ahbabtuhu. Ingekuwa hakuna umuhimu wa kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mtume hangekuelezea hadithi hii. Fa idha ahbabtuhu, mimi nikimpenda. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwapenda, yeye huwapenda. Kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadahu, wala in sa'alani la utiyannahu, wala in ista'adhani la u'idhannahu. Kuna zaidi ya haya? Usione tu kwamba kuna watu wakisema, wakiwaambia wakubwa, bwana nataka kadhaa, hukubali. Kuna na watu kwa Mungu pia wakifanya namna hiyo chap chap tena, na ni hakika nini, ameshajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na subhanallah, waweza ukajipendekeza kwa mwanadamu maisha yako na asikupende, mpaka wewe ukasema salala, huyu ni mfanyialo halioni, mmekwisha naye. Lakini wallahi haitokei, wala sijawahi kuisikia na mwalimu wangu huko hapa, mtu amependekeza kwa Mungu, Mungu asimpende. Yawezekana ustadhi? Haiwezekani ujipendekeze kwa Mungu, Mungu asikupende, haiwezekani. Lakini waweza kujipendekeza kwa mja wewe, si twayaona? Mtu akakwambia mimi baba ndo nimsimamiao kila jambo, lakini ampenda lile teja. Ule ndo ambaye kwamba yeye humtia hasara, ule ambaye kwamba ndio humfanya nini, yeye ndo kipendi. Tena chembe cha Waswahili ndio nini? Ha? Huita iye ndio kitupa au ndiye mboni yake. Maana yake yeye hamsikizi, yeye humlani haswa babake, lakini baba ndo ampendaye. Wewe umsikizao, wewe unayemtii, wewe unamsaidia, hata la yaaba ubika. Ndio wanadamu. Lakini ni nani alojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu akasema mimi nimependekeza sana kwa Mungu, lakini Mungu hanipendi? Haiwezekani, hujajipendekeza. Wama yazalu abdi yatakarabu ilayya binawafili hatta uhibba. Sema haati mja kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya sunna za yule nimpendaye, naye ni mtume. Unajua kwa nini mpaka ukapendwa? Sababu ulizipenda sunna za mtume. Ilipokuwa yeye ampenda mtume, amempenda mtume na amempenda ampendaye mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda mtume ni kumfuata, si kusema. Kumpenda mtume ni kumfuata. Ndio kaona yatakarabu ilayya bin nawafili, yani kwa matendo yake, ikawa matendo yake ni matendo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, apenda zile za sunna za mtume. Sio wewe ukiambiwa ni sunna tu nawe wewe tarajia upendo na Mungu. Hakuna ndia nyingine, ndia iliyowekwa ni hini tu, penda sunna za mtume Mungu, na Mungu alompenda mtume atakupenda. Hupendi sunna za mtume, na watu ukimwambia tu bwana wewe mwanamume, mtume ametuhimiza kuweka ndevu, ambia kuweka ndevu ni sunna tu, lakini ya nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini usipende? Na nyingi na nyingi sunna na nyingi. Wajua sisi haswa sisi Waswahili kuna jambo mtu kudharau, tena husema kwa kudharau, nawe si sunna tu, sunna nyingi. Au mwanamke utasikia basi sunna nkuoa tu, lakini ni sunna, hata kama nkuoa lakini nini? Sunna si sunna? Sunna. Usidharau ile sunna, ifikirie ile sunna ni ya nani, na hujui ni sunna gani wewe utaiadhimisha iwe ni sababu ya kuingia katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upendo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kaburi, jamanini, tuliogopeni kaburi. Na usiogope kaburi kama kaburi, ogopa Mola ambaye kwamba amejalia mmoja katika sababu ya kutuadhibu sisi ni kaburi, na moja katika sababu ya kutuneemesha sisi ni katika kaburi. Akatuwekea neema ndani ya kaburi, akatuwekea na adhabu ndani ya kaburi. Kwa hiyo Mtume swalla sallama atuambia anayemuonea haya Mwenyezi Mungu, waltadhkuril mauta walbila waman arada al-akhirah, na yoyote ukitaka kumjua anayetaka akhira ni upi mtu ambaye atakao akhira, taraka zinata dunia, ni yule ambaye kwamba ameata pambo la ulimwengu. Ukimuona mtu apenda pambo la ulimwengu, angalia tena Mtume ameweka wazi kama alivyotangulia Mwenyezi Mungu, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum.
Sisi tumejalia kila kilioko ardhini ni pambo la ardhi, na Mtume atuambia taraka zinata dunia, pambo la dunia. Ye mapambo ya dunia hana haja nayo, kwa sababu wajua si mapambo yake yeye, ni mapambo yamewekewa dunia. Kwa nini mimi yapiganie? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufananishia, akatwambia ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela kwa mumin. Kwa nini akaisema ni jela? Kwa sababu jela hakuna starehe. Kwa hiyo wewe hukuumbwa hapa ustarehe, umeumbwa hapa ufanye ibada. Wewe umeumbwa hapa ufanye ibada, hukuumbwa ustarehe. Starehe umewekewa huko baadaye. Sasa wewe unataka ustarehe hapa kisha na huko starehe, haiwezekani. Na ndio katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, mimi sikusanyi kwa mja wangu mimi amnaini wala khaufaini, hazipatikani hizi. Yani wewe uaminike duniani upate amani na akhira amani, haiwezekani. Lazima duniani uwe na hofu, kule upate amani. Wala hakujalia hofu mbili, umuogope Mwenyezi Mungu hapa na kiyama uwe na hofu. Kiyama wewe huwa makini. Amuogopao Mwenyezi Mungu hapa, kiyama hana hofu tena. Ni wale waliosema Mwenyezi Mungu, yauma la yukhzillahu annabiyya walladhina amanu ma'ahu, hakuna khizaya siku hiyo ya kiyama, hakuna khizaya, hakuna uoga. Na kwenye aya nyingine akatuambia la khawfun alaihim wala hum. Kwa nini? Kwa sababu hapa waliogopa. Aogopae hapa huko hana uoga, asogopa hapa huko uoga hausubiri. Kwa hiyo hakusanyi Mwenyezi Mungu kwa mja amnaini wala khaufaini, kuogopa kuwili wala kuwa na amani, kuaminika kuwili. Lazima moja kwa moja, hapa uwe muoga, kule upate amani. Lakini ukiwa na amani hapa wewe hahuchi ufanya utakalo wewe, ujue huko. Ukimwona mtu haogopi hapa, atakuja kuogopa huko. Ukimwona mtu hapa uogopa, jue huko Mwenyezi Mungu atamuondolea uoga. Hakuna la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna hofu, hakuna huzni. Wao ni yastabshiruna, basi ni kutoa bishara tu na kuwapa wenzao bishara. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumwogopa hapa. Ukimwogopa hapa atakupa amani huko. Usipomwogopa hapa na kumwogopa yeye, kuogopa aliyoyakataza, ogopa aliyoyakataza. Jua kila alilolikataza Mwenyezi Mungu wewe atakauliogope kwamba hili ndo litanikosesha amani kesho siku ya Kiyama. Usipoyaogopa hayo, tukua yakini kesho Mwenyezi Mungu atakutia uoga. Ukiogopa hayo, kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa amani. Na ndio kaona katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia kwamba yule anayekufa katika fi sabilillahi hutamani tena, humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, nirudisha na mimi. Raha kumbe, nirudisha tena ni wawe katika sabilillahi niapate tena. Manake ajua mimi nikiuawa mara pili promotion itakuwa kubwa, kwa sababu yale mambo aliyoona namna alivyopokewa kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kwangu mimi ajaye harudi tena. Hakuna anayetamani. Kwa sababu gani? Ameyaona yale aliyoahidiwa. Aliogopa hapa, akaitolea nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea uoga kule. Kawa ndio wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Makosa mtu ameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ya kumwita maiti haifai, hata kumwita maiti haifai. Kwa nini? Bal ahya, tena si tu inda rabbihim naam, ahyaun walakin la tash'urun. La, ile aya nyingine, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Tena si tu farihina, oho ya salam, bima atahumullah farihina, wana furaha ajabu, furaha. Angalia, subhanallah, furaha, furaha, furaha kwa Mungu, wako kwa Mungu wana furaha. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuwa na furaha. Ukitaka kufurahika huko, furahia mambo ya Mwenyezi Mungu hapa.
Lakini wewe ukia kuswali bala dhiki, ukia kuswali waja kwa unyonge, swala tu ikirefushwa, ah, una mama ametuweka sana. Wewe ufurahia mambo ya Mungu? Si tena siku moja hiyo hiyo swala kurefushwa kama ya ila jogoo. Wajua ya ila jogoo? Jogoo kawaida hazai, lakini huweza akazaa. Asio akizaa ukanena na kesho utakula tena yai, hawa ni hilo hilo halirudi tena mara pili. Hiyo swala siku moja imecheleweshwa, amekuwa maneno kila apitapo, maimamu mwingine bwana, hawajui wao, ukishika kusoma la haula. We kwani ulikuwa ndani ya nini wewe? Mbona sinema huneni ndefu? Mbona mipira huneni mirefu? Tena ukanena ay, raha nitamani uongeze tena extra time. Na hii ni kaida mimi huinena siku zote, wallahi asofurahia mambo ya Mungu, Mungu humtesa akafurahia mambo ya shetani. Achokae na mambo ya Mungu, Mungu humjalia asichoke mambo ya shetani. Sasa angalia na natija mbaya kwamba wewe umetupa wakati mwingi katika mambo gani ya shetani. Yo, kuna watu ukete wakaangalia kipindi cha kwanza cha mpira, kipindi cha pili, kuna na mechi tena, akakwambia leo Super Sunday leo, la haula. Hiyo Super Sunday si kwa kuna juzu zinataka kusoma, ni kuangaliwa mipira tu, mipira karibu mitatu. Hiyo Super Sunday ukiuliza, manake watu watakucha kujibu, asionekane ni mmoja katika hao wa Super Sunday. Na mimi sizi huyu usikia tu. Ni mipira karibu kama mipira mingapi? Mitatu. Mtu keti dakika 90, dakika 90 mara nne, masaa mangapi hayo? Na halalamiki. Lakini wewe toa darasa, pitisha tu dakika 5. Salala hawa nao wakishika mikrofoni hawataki kunyamaa. Mbona wewe kushika TV hutaki kufunga mato? Na balaa sasa, balaa ya umuinue. Na haula ni nini? Umechokesha, umekimbia mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuweka kwenye mambo ya shetani. Na kubwa zaidi jamanini, kubwa zaidi ni hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kwenye darasa hii, tukue in general katika mambo ya kheri. Wakaja watu watatu, masahaba wote wakawaona wale watatu. Ule mmoja akaingia mpaka mbele akakaa, ule mmoja akaangalia, watankae hapa hapa. Ule mmoja, kunjaa watende zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, siwapi habari ya wale ya watu hawa watatu kiswa chao? Asema ama ule mmoja faawahu Allah, alijileta kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamkubali. Wajua wewe ukija hapa darasani utakauelewe kitu kimoja. Sikwambie uje darasani kwangu kwamba darasa yako mingi. Ukienda mahala pa kheri popote, jua ni taufiki ya Mwenyezi Mungu imekuvuta vuta mpaka Mwenyezi Mungu ataka wewe uweko mahali pale. Kwani wewe wafikiria waweza kuja kukaa msikitini bila idhini yake? Hii nyumba ya nani? Allah. Ikiwa nyumba yangu mimi tu si nyumba, lakini huwezi kuja bila ruhusa yangu. Kwa hiyo utakwenda nyumba ya Mungu bila ruhusa ya Mungu? Yani Mungu, yani wewe Mungu ameshtukia tu kwa kwake hivi? Ni yeye haya ndo kwangu. Shukuru, alhamdulillah amenikubali mimi kuja kwake. We nani mpaka ukubaliwe uingie nyumba yake? We nani mpaka ukubaliwe uzungumze kwenye nyumba yake? Shukuru, alhamdulillah, sema alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanijalia mimi nikawa nitakubaliwa kuingia kwake. Ukitoka ataka usikitike, natoka nyumba ya Mungu. Mimi natoka nyumba ya Mungu. Lakini sisi wana raha, wenda watende zangu nyumbani, ninakaa sana leo msikitini. Tena pengine nakwambia nachoka wallahi leo nakaa sana msikitini bwana, mmechoka, tende zangu nyumbani. Lakini akikaa mahala pengine hachoki, msikiti humchokesha. Mtume swalla sallam akawaelezea, ama thani, ama ule wa pili aliokuja akaka mlangoni kule, fastahya Allahu minhu, aliona haya yeye na Mungu akamwonea haya, habaki hapo hapo. Wa amma thalith fastaghna Allahu anhu, alijikwasia na Mungu akamwambia na mimi pia sina haja na wewe. Kiwa wewe huna haja na yangu, na mimi pia sina haja na wewe. Subhanallah, angalia hatari, angalia hatari ya wewe. Wajua ukiwa kwenye jambo la kheri umeambiwa hukwenda, yataka ujidhanie dhana mbaya katika nafsi yako, usiseme swala ziko nyingi taswali, kwa nini mimi Mwenyezi Mungu hakuniafikia nkenda? Upate na hurqa, kwa nini mimi leo sikusoma Suratul Kahfi? Kwa nini leo mimi sikusoma uradi? Kwa nini? Kwa sababu Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amri kwanza, lazima itoke kwake kwamba hey, mja wangu nitaja ili na mimi mpate kukufanya nini? Uko waweza kumtaja Mwenyezi Mungu bila idhini ya Mungu? Sasa wewe umezoea kumtaja, siku ambayo hukupata ukashughulika hukumtaja, yatakaulie kwa nini mimi leo sikumtaja? Nimekosea wapi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa mtihani nisiweze kukaa kumtaja yeye? Jambo gani lililotokea? Lakini leo iache mpita, leo iache mpita. Lakini ajabu, ikiwa ni mambo ya dunia ikipita ukwambia wengine zipindi. Mungu akubariki ustadh, na yeye ukimbilia Mungu akubariki, lakini siku nyingine ndo na sisi tupate haya. Zipindi zikikupita usema nitaangalia repetition. Tena wengine huinuka na usiku bwana. Usiku ukimuuliza wewe ufanya nini saa hizi kwenye TV, ukwambia sikukiona kile cha live, sasa naangalia nini? Repeat. La haula wala. Jua tu Mungu yuwakutesa, Mungu yuwakutesa kwa sababu wewe huangalii mambo yake, wewe usikilizi mambo yake. Kwa hiyo waman arada al-akhira, atakao akhira, taraka zinata dunya, huwata pambo la dunia. Na nikuelezee kitu hichi, ad-dunya bintul akhira. Dunia, watu kwambia kwamba dunia ni mke mwenda wa akhira. Ukimridhisha mke huyu mwingine, kama mtu ameoa wake wawili kweli, amwambie yule mke wake, amwambie mmoja, bwana yule mwenzako mara hii nampeleka umra, huyu atafurahi? Ha? Ndio dunia na akhira. Ukifurahisha dunia, akhira ukasirika. Hii ndio kaida. Ukiiudhi dunia, akhira umwambie ule mwenzako leo yualasima kavu nini, sikumpelekea kitoweo, ataona raha, aoni raha. Lakini umwambie leo jamaa wako mmempelekea mandi, pilao, biriani, asi sasa amepelekewa ndo kumepungua nini? Kawaida. Ukimfurahisha wake wenza, ukimfurahisha huyu, huyu ukasirika. Ndo dunia na akhira. Ukifurahisha dunia, akhira ukasirika. Ukikasirisha dunia, akhira wewe hufurahi. Sasa chaguo ni lako, na kila mmoja hawake wawili anao. Useme mimi mke wangu mmoja tu, huyu mke wa kuoa kama mke ni hoyo. Lakini hawa wa dunia na akhira, kila mmoja ana mke, hata mwanamke anao hawa. Kama waume kuolewa, basi hawa wawili wote wamewaoa. Sasa ni yeye amridhishe huyo au amridhishe huyo. Sote tunao. Ukiridhisha hili na wengine watuambia ad-dunya bintul akhira, dunia ni binti ya akhira. Dunia ni binti. Unajua maana binti? Yani akhira ni mama na dunia ni binti. Kwa hiyo ukimuoa binti wafaa kumuoa mama, ukimuoa mama wafaa kumuoa binti, na lazima uchague mke mmoja. Sasa chaguo, usiniambie lako, mbona mimi tu. Chaguo lene, chaguo la nani? Lenu. Usiniambie mimi lako kwamba mimi peke yangu, kwani mimi ndo peke yangu niloko duniani? Sasa dunia na akhira ni kama mama na binti yake. Na wewe wataka kwenda kuoa, hakuna wanawake, hakuna tena mwanamke, amebakia mama na binti. Ukaambiwa huyu ni akhira, huyu ni dunia. Sasa chagua wewe, wewe utachagua upi? Usinambie mimi nitachagua kadhaa, wewe mwenyewe wajijua. Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja ajijua hapa mke wake ni nani. Kuna watu husema tu mimi ni akhira, wajijua mwenyewe akhira. Kama kweli ni mtu wa akhira, utajiona mambo yako ya kiakhira akhira, kama ya dunia mambo yako ya kidunia dunia, wafurahia lipi wewe? Angalia, siku moja kuna bwana alimuuliza Sayyidina Ali, ni ipi tofauti ya mtu wa dunia na mtu wa akhira? Tuko nimalizie na Kiswahili. Sayyidina Ali ameulizwa, sikiza vizuri hapa kwa makini, tofauti ya mtu wa dunia Huyu ni mtu apenda dunia na huyu ni mtu apenda akhira. Tofauti yake ni ipi? Sayyidina Ali akawaambia tofauti ni hini: akija mtu kwako, sawa, amekuja mtu kwako akakuomba shilingi 1000 ukampa. Akaja mwingine akakupa 100,000. Huko madfamau huko jibu huko, mtu amekuja amekuomba shilingi ngapi? Hiyo swala kwako wewe, mtu usiulize watu tu kwenye redio. Mtu amekuja amekuomba wewe shilingi ngapi? 1000. Kisha akaja mwingine akakupa wewe shilingi ngapi? Laki. Sawa Lamini? Wewe utamfurahia upi? Hebu kila mmoja awe mkweli hapa. Ah? Walaki ule walaki amekupa dunia, ule ulompa wewe 1000 yeye amekupa nini? Sayyidina Ali akamwambia kila mmoja hupenda kile akilimacho yeye. Yule alokupa laki amekupa dunia, hakukupa thawabu. Amekupa thawabu? Amekupa laki yeye, lakini ule ulompa 1000 yeye amekupa nini? Wewe umempa mtu shilingi 1000 na yeye atakuwa amekupa nini? Si umempa sadaka? Wewe ukimpa mtu sadaka wewe hupata nini? Si ndio? Thawabu. Yeye amepata 1000 tu, kwani yeye amepata thawabu? Na ule alokupa wewe laki, yeye amekupa wewe nini? Laki, laki nini? Dunia. Lakini yeye amepata nini? Sasa wewe ukifurahia ule alokupa laki kwamba umefurahia nini wewe? Basi tofauti iko hapo. Wafurahia kwa umpaye, wafurahia kwa kupokea. Tumefahamu ni mfano? Nirudie tena. Mtu amekupa shilingi 1000. Mtu amekuomba 1000 ukampa. Wewe ukimpa ile 1000, na wewe hupata nini kwa Mungu? Thawabu. Umepata nini maana yake? Akhira. Si ndio thawabu? Akhira ndio thawabu. Ila akhira bila thawabu si akhira tena hiyo. Ni kwingine huko. Mtu amekuja amekupa 100,000. Amekupa thawabu? Amekupa nini? Dunia. Sasa wewe ukasema hawa ndio wale, hawa ndio ule alokuomba hiyo, ule kuomba tu. Kupita kuomba tu, hawana kinai, wana hatosheki. La haula wala quwwata illa billah. Lakini amekupa akhira yule. Huyu alokupa 100,000 wewe usema hawa wataingia peponi na mtume, tena wataingia tena makwapa haswa ya mtume. Sasa yeye amekupa dunia, huyu hakukupa thawabu wewe, lakini wewe ndio utamuombea ule. Ilikuwa ule alokuomba 1000 umuombe na Mungu, jazakallah khair, Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie, na siku nyingine ukiwa na shida ndoo kwangu, ingawa hawaambiliki watu namna hawaambiliki watu namna hiyo. Ule mwalena alisikia shekhe akitoa hadithi akamwambia mtu, akielezea hadithi, mtu mwenye kutaka abarikiwe katika riziki yake na arefushiwe katika umri wake, faliyasil rahimahu, aunge zao lake, awasaidie saidia. Sema shekhe, siku hizi ukisaidia na kile chako kiloko nyumbani hutopata kula. Manake wewe huwa yawasaidia kila siku huya, kila siku huya, hawana uweke mikono tani. Lakini la, ni kweli ukisaidia na Mwenyezi Mungu na wewe hukusaidia. Kwa hiyo dunia na akhira ni wewe mwenyewe wajichagulia, na ukiichagua hii na hauwezi kusema huku na huku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia namna hii, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhir wala tansa nasibaka min ad-dunya, yani usisahau fungu dogo katika dunia ya kuweza kusikilizisha akhira. Sio seme kuna wengine utamwona mtu ameketi katika TV huangalia sinema, TV huangalia nini, ukamwambia Mungu amenena wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sasa nasibaka mve fungu lako katika dunia ni kufanya mambo hayo? Nasibaka ya kukupa, ya kukusaidia wewe kufanya mambo ya nini? Ya akhira. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.